Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya mchana wa leo, mumeshindaje, mumekuwaje? Mahali pote mnapokuwa mumekuwa kabisa na nguvu. Na sisi tuna nguvu kabisa. Tumemshukuru Mungu kwa kuwa ameendelea kutulinda, ameendelea kutuhifadhia. Tumeona mkono wake imeendelea kwa pamoja nasi katika muda na siku hii ya leo kabisa. Muda na siku hii ya leo. Wandugu wapendwa, tumekuja kabisa na mada nzuri ambayo kabisa sisi sote tunaenda kujadiliana na wewe kabisa, inabidi tujadiliane kwa muda kitambo. Tutaongelea kwa ajili ya waaskari 5000 hommes ambao wamekuja kutoka Belgique, wamekuja kabisa kusaidia wazalendo. Ndio vile wanasema ya kwamba Belgique imetuma 5000 hommes mu est de la République démocratique du Congo ili kwamba wapate kusaidiana na wazalendo. Na hawa 5000 hommes watakuwa hapa ngambo za Plaine de la Ruzizi, Uvira na kupanda mpaka Bukavu. Donc ni kusema hawa wanakuja kusaidiana na wazalendo. Hapa sasa sijui mtasema nini, msijue mtatuambia namna gani, mnaonaje hawa waaskari ambao wanakuja kusaidia wakitoka Belgique, mnaona wataweza pamoja na wazalendo ama wanakuya kuleta kitu kingine ndani ya wazalendo? Kinshasa imetelefone bazalendo inabambia mungoe kwanza musiatake Bukavu, mungoe kwanza musiatake Bukavu. Na hapa kabisa wanachunga kabisa wakiwa kabisa kwenye mahali pao ambapo kabisa wamekuwa wakichungia doria yao kabisa. I'm sorry. Yani wanakuwa mahali ambapo wakichungia doria yao kabisa, wakisema ya kwamba tunachunga tusikie Kinshasa banasema nini. Sababu unajua kama aujourd'hui ilikuwa prévu kama wafanye réunion na maongezi ya ana kwa ana pamoja na M23, lakini kwa boga ambao M23 inayo inakatala kabisa, haitachangia maongezi pamoja na gouvernement congolais. Na hapa kabisa maongezi inaonekana ya kwamba Kongo ilienda yo peke na kuonana na Lourenço, na hapa hatujui maongezi mpaka sasa hivi ilikuwa ni maongezi ya wiklo, wapasha habari hawakukua kabisa kwa maongezi hii, na tunachunga tujue ni kitu gani kilichoongelewa huko kwenye maongezi huko Luanda kabisa, ambao kabisa Lourenço iko naongea pamoja na watu ambao wameakilisha République Démocratique du Congo mali huko Luanda kabisa. Na hapa kabisa tunaona ni vizuri sana. Hii eske haitakuwa jaribu kwa gouvernement kuona wao wamewasili, lakini wabingwa wao hawawasili. Naona inaweza kuja kuwa jaribu kwa gouvernement kuona bingwa wao ama wale ambao washabiki ambao wamepiganisha gouvernement congolais wao hawakuja. Eske unaona ni kitu gani ambacho kinatuma M23 inakatala kuenda kule kuongea na wao? Walikuwa wanasema wanataka maongezi. M23 ilikuwa nasema kitu tunachokitaka ni maongezi. Yaani wao walikuwa wanajua kama gouvernement congolais haiwezi kuwaitikia kuongea pamoja nao. Sasa walipenda waendeleshe kuambia watu kama tunapenda maongezi, tunapenda maongezi, lakini gouvernement ndio inakataa. Sasa gouvernement inaingia mwa ile ligne politique yao ya kutafuta kisiki ni kwale, ndio tunaita mkiswahili ya kwetu Bukavu, kisiki ni kwale. Ndio wanasema aha, hivi wanataka ile kitu, acha tuitike, tuseme tunaitaka. Baadaye tuone sasa kama kile ambacho wao wanataka wanaweza wakakifanya. Manake inaonekana ya kwamba Watu wote wanachungiana pale karibu kabisa. Yani wanachungiana pale pale karibu, ila wazalendo wao wamekatala takataka kwa kitu inaendana na maongezi kwamba presida hawezi akaongee na wale magaidi ambao ni wa M23. Bila ya jana watu ambao walifariki katika mapambano ambayo ilifanyika hapa Nyangezi na hapa ngambo za Nyangezi na huku ngambo za Kaziba na kukuya mpaka hapa kabisa ni kusema ya kwamba bila ambayo imeonekana ni 7 morts mu ku M23 na 3 blessés, 3 blessés. Kungambo yetu ni 3 morts na 1 blessé. Donc watatu walikufa na umoja akalumia kumugulu. Ni ile ambayo ilikuwa kabisa kama vile bilan ya vita ambayo ilipitikana jana katika pande za mlango wa mji wa Bukavu. Na hapa kabisa kwa saa hii tuko tunaongea, wazalendo wanaendelea kukamata edikota zao vizuri kabisa, ama position zao mzuri kabisa, na mambo inaendelea kuwa mazuri sana. Na hapa nikikwambia tu kama watu Bukavu leo wameshinda, wanauoga kabisa kiasi kikubwa, wanashinda kabisa wakiwa na uoga kiasi kikubwa kabisa, wamekuwa na uoga kiasi kikubwa. Lakini wanaendelea tu kuvumilia kama vile jinsi walivyowaambia muuze chakula ya mingi, maana inawezekana mnaweza fanya desmene munyumba. Unaona kama hii desmene kabisa wanaweza wakaipate kabisa, lakini una desmene ya mvita maanake ni mwaka mzima mko napata cha mtema kuni, mko napata ken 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 mwaka mzima. We angalia desmene ya bomb, desmene ya risasi ndogo, desmene ya risasi kubwa kubwa, roketi ziko ndani, magrenade ziko ndani. Ujiulize ile desmene itakuwa desmene ya namna gani? Sababu wana estime ni ile ni estimation. Na hapa kabisa unajua, unapoambia adui ya kwamba mimi nitakuja, na anajitayarisha hivi, naye anajitayarisha kabisa. Lakini sasa kama M23 ni wanaume, si wakute wenzao pale wakute wenzao pale Nyangezi, bawakutane Nyangezi wakutane Nyangezi kama kweli M23 wako wanaume. Na sasa M23 haina nayo wa askari. Hapa ndio kwenye shida sasa iko. Jana walienda pigana wako jipe mbili. Jipe mbili, sisi, 12, ilikuwa 24. 24 tete militaire. Ndio balienda pigana huku ngambo za Kamagema, ndio waliishia kule. Na mwa ile 24 gari moya ya mbele bakailunguza. Wakati balilunguza gari moya ya mbele, unaona ilipunguka effectif. Effectif ilipunguka. Sasa hapa ndio kwenye shida iko sasa, ambapo wa M23 wa askari wao ni wachache sana, ni wachache kabisa. Sijui watapigana namna gani mwa hii vita, sababu wazalendo ni wengi mno, ni wengi kama tulume ama ni wengi kama siafu. Na hapa kabisa tunajiuliza watapigana namna gani na wingi wa hawa wa ndugu zetu. Yaani unaona kama ni kitu moja Bukavu itakamatwa kwa saa tu, kwa dakika chache. Lakini mtoto italia, sababu unaona kusudi wakibie haiko black, sababu hakuna nafasi nyingine, hakuna mahali pengine patakimbilia. Mumai itakuwa imefungwa. Na frontiere ni kupita Rwanda tu ndio kwenye kutakuwa njia moja.
Sasa utaniambia kama hawa watakimbilia wapi? Hawawezi kuenda njia ya Kavumu, hapana. Ni lazima hawa ambao wako muvile bapite ku Ruzizi Premier wala ku Ruzizi D, njo njia tu moya ambao wanapasha kupitia ndani. Na hapa tumetaka kuchambua kidogo kuona wazalendo wamepata force kutoka Belgique. Belgique imeleta waaskari 5000 hommes ambao imeletewa kabisa kuja kusaidia wazalendo. Ni vile wametangaza. Yaani mimi ninasema kitu kinachotangaziwa. Yaani ministre wa defense wa Belgique ndio mwenye ametangaza, anasema ya kwamba ametuma majeshi kwa nombre ya 5000 hommes ambao wanakuja kwa ngambo ya wazalendo kwa kusaidia wazalendo kule ku est de la République Démocratique du Congo. Na hapa eske hawa nao hawatakuja kuzuia wazalendo kufanya lengo lao? Na walipotangaza ile, telefone ilitoka Kinshasa inaita Yakutumba, inamwambia acha kwanza kuingia juu leo walipasha kuwa wamelala Bukavu, lakini aseme acha kwanza usiingie kwanza Bukavu, inabidi kwanza hizi jeshi zikufike hapo. Sasa tunajiuliza eske hii haitakuwa blocage ya vile ya Bukavu isikamatiwe? Bo we kwenye huko nipatie changamoto tu ku commentaire, uponde subscribe yako kama ni mara yako ya kwanza we kutusikia, uponde na tunakukaribisha katika ufalme wa Kolomboka. Nimekukaribisha, nimesema karibu mgeni, uponde subscribe yako pale na utakuwa mmoja wetu ambao utajiandikisha mara moja na kwa mfamie yetu. Unapoponda tu pale unakuwa directement mfamie yetu ya Kolomboka, mfamie ya Kolomboka. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe kabisa, nikiwa hapa mbele ya mikrofoni ya Holly Official, nikikwambia tu ya kwamba kila kitu hapa kinaitikiwa, yani ufanye kenye unaona, kenye unajisikia, yani na wewe unaleta changamoto yako kwa message. Labda wengine wanadhani kama sisome message zao, ninasoma message zenu, ila simu ambayo nilikuwa ninasomea mo message iliharibika, ndio kwa maana siku nasoma kwa sauti, lakini wakati mwingine nitaleta simu mengine ili kwamba nipate kuwa nikiwasomea message yote jinsi ulivyoiandika kabisa, na itakuwa kitu ya maana tena kitu ya mzuri sana. Ndugu zangu wapendwa, nyinyi ni wandani, nyinyi watu wangu wa ndani kabisa, nikiwapenda sana diaspora. Belgique imetuma majeshi kabisa ngambo ya Sud Kivu ili kwamba wakuje wasaidie na kusaidia wazalendo kupigana, kama vile watu ambao kabisa wamekuja na kusema ya kwamba biko na determination ya kutosha M23 mu est de la République démocratique du Congo. Est-ce que Belgique inakuya pigana kama Belgique ama inakuya pigana kama Congo? Unajua kama Belgique wakongomani hawana visa huko, yani Belgique iko parrain ya Congo sababu na colonisation ni wao walitufanyia colonisation. Alors roi belge, unajua kama Congo hii ilikuwa kabisa, ilikuwa kiti chake cha kuikalia, eh? Na kabisa unakumbuka kama Congo ilikuwa inaitwa Congo Belge. Sasa wanakumbuka kama hawa ni watoto wetu, hawa ni ndugu zetu, hawa kabisa ni wakwetu, ingawa sisi wazungu wao weusi, lakini kwanza sisi ni wamoja. Na ukienda hata Belgique kuna mahali ambapo panaitiwa majina za Congo kama vile Quartier Matonge. Hapa ndio niliona Kapondu. Unaona kama mu niveau ya Belgique kuna mahali ambapo panaitiwa jina za Kinshasa. Mafasi zimwa zimwa zinaitiwa majina za Congo, maana Belgique na Congo ni kama vile Wa ndugu, wa rafiki, watoto wa baba moja na mama moja, na ndio kwa maana unaona Belgique inajiimpliquer sana mu problème ya Congo et aussi biko na faida ku Congo kwa wakati yote, maana tuna reconnaître kama biko batu ambao bali coloniser Congo, na kabisa kama ulicoloniser mtu ni sherti ukwe parrain wake na kumuonesha kile anacho anaweza akafanya. Na Belge unasikia kama ilikuwa mojawapo, iko mojawapo ambayo imetoa likizo ama imetoa mapigo zidi ya nchi jirani ya majirani Rwanda, imetoa likizo kabisa, ingawa Rwanda hayo haikubali likizo zile, haikubali jeuri ile, haikubali ya kwamba wana ile pigo iko katika sheria, lakini wao wanasema ya kwamba ni sherti Rwanda ipate kabisa pigo kubwa, na hapa hawajachoka. Unaona kama nao wameingia tayari ndani ya vita ya diplomasi na wanaanza kuingia sasa katika vita ya ndani ya mikono. Yaani wanasema ya kwamba Belgique inasema ya kwamba imetuma majeshi wake Kongo ili kwamba ilinde usalama ya civil, protection civile, na wazalendo watakuwa katika défense militaire na offensive, lakini hao askari watakuwa wanalinda défense civile. Donc ni kusema wakati hile unaweza kuwa mnapigana, wanaona mtoto iko ye mwenyewe wanamnyangula, yani hii ni défense civile. Wanaona mama ambaye iko anakimbia, wanamprotéger, hii ni défense civile. Donc hawakuje kutenganisha vita, hapana. Na si kama MONUSCO, si kama EAC, si kama SADC, wao wanakuja kama wasaidizi ambao wanakuja kusaidia M23, wanakuja kusaidia wazalendo plutôt, pardon, wanakuja kusaidia wazalendo kwa kupiga vita na kushinda. Lakini watu wengine wameendelea kuniandikia na kuniambia Papa Kolomboka, hawa watu wangeliacha tu wabaki tu kule kwao watusaidie mdiplomasi, lakini wazalendo waendelee kufanya kazi yao ya offensive zao peke yao, na hii ingelikuwa mzuri. Wao wangebakia tu kule Belgique wanafanya diplomasi, lakini kungambo ya mapambano basi kuye kama wanaweza kututumia franga ya kulipa wazalendo, kama wanaweza kututumia Sukhoi, kama wanaweza fanya nini, mais wao wasikanyage, yani babakie tu kule na buzungu yabo. Ndio vile vingine wananiambia. Unaona kama kila mtu iko na mawazo yake. Sijui na wewe pale kwenye huko unawaza nini, sijui na wewe kama pale ndo no, unaona kama kuko wengine wanafurahia kuona Belgique imejiimpliquer mu problème ya Congo, nene kamata comme parrain wa République démocratique du Congo. Est-ce que réellement Belgique haiko inaangalia faida yayo, eh? Haiko inaangalia faida tu. Eske biko napigana kwa sababu wanajua kweli kama haki yetu inabidi iwe, ama wako wanapigana kwa sababu wanataka wavimbishe mfuko yao, hmm? Eske hao askari watalipwa na nani? Eske ni gouvernement yetu itaendelea kulipa waaskari? Na tumeona mengi kupitia waaskari wa nje, hmm? Tuliona Waromania ambao hawakufanya hata kitu na drone tuliowauzia wakazipana kwa adui. Tuliwaona Waromania hawakufanya kitu. Mimi sikuona hata kitu mwa ambao wale wa Romania walifanya huku kwetu juu na drone baliendaka na drone za kwanza Kichanga, zile drone zote M23 ikazikamata, Bakaziacha, bakacha mamalete ya madrone na masatellite yetu pale, bakabiacha pale na mateni ya mpya ya FARDC bakabiacha pale. Tu vois que ile ni kihombo tuko tunaomba. Pili, hapa Goma waliacha kila kitu yote. Naona kama Goma ndio kulikuwa centrale ya ile madrone zetu, Madrone explosif zetu. Sasa unajikutana unajiuliza, eske réellement aba nabo banakuya mwele sens ya kutuombesha na kutunyonya Ama wanakuya musanse gani? Hapa tunapenda tufanye kitu banaita uchambuzi, Tuchambue kidogo kidogo, na tunashukuru kwanza kwamba Mungu ameendelea kutulinda, anaendelea kulinda wamama na wababa, anaendelea kulinda kila mtu kwenye iko, na maombi yetu inaendelea kufanya kazi. Wandugu wapendwa, ni sherti tuwe tukiomba. Kuomba ni kitu ya lazima. Kolomboka anapenda maombi, Kolomboka anapenda neno la Mungu, ni kitu ya lazima.